Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na PCK.
PCK.
PCK bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram na huu ujumbe ni kwenda kwa Kajala.
Ah.
Kwa Kajala pamoja na watu wengine ambao wana tabia pia kama za Kajala.
Sasa mabongo movie.
Hasa hasa mabongo movie. Maana yake si Kajala pia bongo movie.
Bongo movie, okay.
Kwa hiyo maana yake tabia ile ile.
Na wenzake ambao wanakuwa wana tabia za Kajala, si wanakuwa wanamwongea vibaya huyu hapa PCK, lakini mwisho wa siku tena wanajirudi wenyewe.
Wanajirudi wenyewe.
Okay.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba kisa cha huyu jamaa kuja mpaka na kuandika huu ugomvi, huu ujumbe ni kuhusiana na ule ugomvi ambao uliweza kutokea juzi hapa, ambapo PCK bwana yeye aliweza kuposti picha yake alafu akasema kwamba aliyenipiga picha ni Kajala na tuko huku Dubai tunakula bata.
Ujumbe. Yeah. Okay, tuna enjoy.
Maisha ni mafupi sana. Alafu Kajala akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba PCK ni nani simjui. Amenikwaza sana kusema kwamba mimi niko naye Dubai. Na kama kweli niko naye Dubai basi apige picha ambazo zinaonyesha yuko chumbani alafu aposti, au apige picha ambazo zinaonyesha yuko ndani. Kama kweli mimi niko naye kwenye hiyo hoteli ambayo anadai tupo wote, ilikuwa ni Amani Hoteli ya huko nchini Dubai.
Yeah. Okay.
Sasa PCK bwana ameweza kuzungumzia hilo swala na ilikuwa kuwaje mpaka Kajala akaja akazungumza hivyo hayo maneno kwa hasira sana, lakini vile vile nini ambacho sasa kinaendelea.
Okay. Yep.
PCK bwana ameposti picha yake hapo na kuja na kusema kwamba mtu akija kukuuliza PCK ni mtu wa aina gani, basi mpe majibu yafuatayo. Anaanza kwanza kujisifu, kujielezea.
Kujielezea kwamba PCK ni nani.
Namba 1 ni mtu mwenye huruma sana. Namba 2 ni mtu mwenye upendo kwa watu. Namba 3 ni mtu mwenye kujali na kuthamini matatizo ya mtu yeyote bila kubagua. Namba 4 ni mtu ambaye yupo tayari kujinyima ili mradi amsaidie mwenye shida. Namba 5 ni mtu mwenye hofu ya Allah. Namba 6 ni Muislamu mwenye imani yake.
Okay, hiyo ndio PCK.
Hizo ni sifa PCK 6.
Ndio sifa zake sita. Okay.
Akasema kwamba kingine, ndugu zangu, niwafahamishe tu kiukweli, mimi kama mimi sijawahi hata siku moja kumtongoza msanii yeyote yule wa Bongo Movie.
Si Wema, si nani.
Hapana. Si Wema, si nani, si nani, si nani.
Bongo movie yeyote.
Bongo Movie yeyote.
Okay.
Anasema sijawahi kumtongoza msanii yeyote wa Bongo Movie. Anasema lakini huwa wananiingiza majaribuni wenyewe. Unakuta na mimi ni mtoto wa kiume nashindwa kuvumilia. Hivyo najikuta nimeshashawishika.
Okay. Kwa kina Wema walimuingiza majaribuni lakini hakumtongoza.
Lakini kumtongoza.
Okay.
Anasema kiukweli wasanii wengi ni watu ambao wanaujua moyo wangu ni wa kutoa misaada nikiwa nacho, na wengine hunipigia hata simu saa 6 za usiku na kuniomba niwanunulie hata umeme wa buku, na mimi huwa najitahidi kutoa msaada, lakini kinachoniumiza ni pale ambapo unapomsaidia mtu kwa nia njema kabisa, baadaye anakutangaza kwa mabaya ambayo hata hukuyafanya. Ili mradi tu uonekane kuwa hakutambui au anakuchafua, alafu baadaye hapo hapo anakuja mtu tena kukuomba msamaha na kusema kuwa alikuwa amelewa na kutaka tena umsaidie. But na mimi ni mtu ambaye ukiniomba msamaha huwa nasamehe mara moja na kusahau mabaya yote ulionitendea, hivyo nakusaidia tena.
Tena. Okay.
Kwa kuna wasanii ambao wako wanampigia simu hata saa 6 za usiku kumwomba umeme hata wa buku.
Hata wabuku, yani PCK chekia basi hata umeme hata wajelo hapo chapu.
Hata jero. Unajua ruko hata 200.
Wananunua wote.
Mwingine sasa kwamba kwa mfano juzi kati hapa kuna mdada aliweza kusambaza voice note akiniongelea tena kwa matusi, lakini nilipomuuliza akaja akaniambia kuwa alikuwa kwamba haikuwa yeye, ile sauti imetengenezwa na watu wasiomtakia mema.
Kwa maana yake anamesha Kajala aliogopa kukosa misaada midogo midogo. Akabidi ajitetee
Ndio hivyo eh?
kwamba sikuwa mimi, walikuwa ni mtu mwingine kabisa, ni watu ambao wasionitakia mema.
Kwa maana yake alihofia kama sasa kama unamtukana bosi, kwa maana yake msaada ya umeme umekata usiku saa 8, tutatoa wapi tena pesa?
Mtukana bosi, mtukana tajiri.
Kwa alijitetea.
So anasema kwamba kwa mfano hapa juzi kuna mdada aliweza kusambaza voice note akiniongelea tena kwa matusi, lakini nilipomuuliza akaja akaniambia kuwa sio yeye, ile sauti imetengenezwa na watu wasiomtakia mema. So nikakaa kimya na wala sikutaka kuyakuza sana, ila ndugu zangu kitu ninaweza kuambia kiukweli, kuna watu ambao kwenye hii dunia hawafai hata kupewa maji ya kunywa kwa ajili ya tabia zao mbovu. Na kingine, dada zangu Bongo Movie, msiwe mnaweka urafiki na mtu kwa ajili ya maslahi yenu binafsi. Undugu na utu ni muhimu kuliko pesa, maana vyote vitabaki hapa hapa duniani. Kwa Bongo Movie inavyoonekana ni kwamba wana lakini pia hata licha ya kwa yeye peke yake, hata kwa watu wengine wanajitegesha tegesha, kumbe kutaka
Anawashauri. Wanamsumbua sana mwana. Wengine, okay. Wanataka pesa. Inawezekana inakuwa ndani yake hii.
Acha bana. Mimi sijui ndugu yangu, mimi sio star.
Inawezekana kweli labda.
Ningekuwa star mimi ningekwambia.
Ungeshare na mimi of course, ya wanatusumbuaga sana. Kwa sababu ni star tu ni mwenzangu na mimi. Inabidi tuende tu kupiga story.
Akaendelea kwa kusema kwamba na kuhusu safari yangu ya mapenzi, kiukweli ninaweza kusema kuwa mimi mpaka sasa hivi huwa nahisi kwamba sinaga bahati ya kupendwa na mwanamke yoyote, kwa kuwa kila nikimpata mwanamke huwa nina moyo wa kumpenda kwa dhati na kumjali na kumhudumia kila anachokihitaji. Anakipata kwa wakati, lakini matokeo yake unakutana na mwanamke anakuwa ni mtu wa kutaka kupelekesha, kukudharau, kukufanya vile anavyojisikia yeye. So mpaka sasa hivi moyo wangu umeshakufa ganzi, bora ni baki tu single daima.
Kwa maana yake ameumizwa sana.
Alikuwa anapelekeshwa Kawema labda alikuwa anampelekesha.
Alikuwa anapelekeshwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo anampelekesha nini? Wewe unataka hiki fulani. Lakini Wema si ndio alisema sasa kama hadi Wema mshikaji mpaka alipewa hela na Wema, maana yake si ndio alikuwa anampelekesha Wema kwamba Wema akamdanganya bana, nataka tufanye mchongo fulani hivi ya hela. Wema akatoa pesa. Na mwisho wa siku jamaa akapita hivi. Mambo ya mastani kazi.
Mambo ni mazito ndugu yangu.
Hatari sana, hatari sana. Mambo ni mazito mno.
Mambo ni mazito sana. Sema jamaa anafungiaga comment kwa maana yake naogopa kutukanwa.
Da. Anaogopaga sije kutukanwa. Kwa sababu unakuta labda alivyoviongea kuna watu wamewakwaza, labda kwa mfano kama labda KAJALA angekuja aka comment, au watu timu KAJALA, timu Wema, timu nani, Bongo Movie wenyewe wanaweza kaja wakaanza kucomment wakamtukana.
Kweli.
Kwa hiyo jamaa anafungia comment, anaogopa.
Naogopa.
Anaogopa kushambuliwa. Hapendi na Yesu, unajua lazima ujikinge, uwe makini na wewe, usije ukachafua hali ya hewa.
Da. Kweli. Kweli.
Kwa bana PCK bana, kama ni kweli yuko vizuri kwamba yeye anasaidia watu usiku wa manane, watu wanaomba pesa nini anawatumia kama kawaida.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.